Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya furaha ya ndoa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na kutaja baadhi ya walioharamishwa kuolewa kwa sababu ya arradhaa, yani almuharramatu bisababi arradha'i, walioharamishwa miongoni mwa wanawake kwa sababu tu ya kunyonya. Ndugu zangu Waislamu, suala hili limethibiti katika surati An-Nisa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao waliokunyonyesheni juu yenu, kwa hivyo ni haramu. Kisha akaendelea, wa akhwatukum min arradha'a, na dada zenu wa kunyonya. Kwa hivyo aya iko wazi kabisa, uharamu wa mama walionyonya na wewe au madada, na hii ni kuonesha kwamba kuna mafungu maalumu au watu maalumu wanaoharamishwa katika hali hii ya arradhaiya, ya kunyonya tu. Akinyonya na wewe pamoja na ziwa la fulani mkanyonya pamoja, basi tayari ishakuwa ni haramu kwako wewe mwanamke huyo kumuoa. Na swala hili ndugu zangu Waislamu limethibiti katika sunna vile vile, na limetia mkazo maana hii kwa kilichopokewa kwamba annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama tuliba ilayhi, alipotakiwa an yatazawaja binta ammi, mtoto wa ami yake Hamza, alipotakiwa ende akamuoe mtoto wa ami yake Hamza bin Abdul Muttalib, qala, akasema innaha la tahillu li, hakika ya huyo binti ammi si halali, bali ni halali asli, lakini si halali kwangu mimi. Innaha ibnati akhi min arradha, akasema huyo ni mtoto wa ndugu yangu wa kunyonya. Kwa hivyo wayuhramu, akaendelea wayuhramu min arradha'i ma yuhramu min an-nasab, na kinaharamishwa kutokana sababu ya kunyonya kile ambacho kinachoharamishwa vile vile katika nasab. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, walioharamisha kwa sababu ya kunyonya kama vile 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 walivyoharamishwa kwa sababu ya nasab kama tulivyotangulia. Kwa hivyo ikiwa mama yako amenyonya, amekunyonyesha, basi ujue ni haramu kumuoa. Na vile vile walioko juu yake, ikiwa mama yake upande wa baba yake, mama yake upande wa mama yake na kwenda juu, wote kabisa wanaharamishwa. Na vile vile watoto kwa sababu ya kunyonya tu, ikiwa mwa mtoto wake wa kunyonya basi vile vile haifai kumuoa, au walioshuka chini kwa mjukuu wote kabisa. Na vile vile furu' abawaihi, upande wa matawi ya baba yake kwa kunyonya, mfano akhwatihi, dada zake wamekunyonya.
Na watoto wao na watoto wa dada zao na mpaka chini mpaka jukuu zao. Na vile vile upande wa tabaqatul ula ya matawi ya baba zake au babu zake, mfano shangazi yake amenyonya na yeye, au kuna khalo yake amenyonya na yeye pamoja. Kwa hivyo hawa wote yuhram minan nasab, wanaharamishwa kwa sababu ya nasabu hawa. Lakini fakadhalika yuhramna arradhaa, lakini vile vile wanaharamishwa kwa sababu ya kunyonya vile vile. Kwa hivyo ikiwa ni watoto wa shangazi yake au watoto wa ami yake walionyonya, ambao shangazi zao amenyonya na yeye au ami zake, basi watoto wake wote na ridhaa la yuhramna alayhi, si haramu, kwa sababu ni watoto tu wale, hakunyonya na yeye, bali alionyonya na yeye ni shangazi zake na halo zake na wengineo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wamekubaliana kwamba yuhram min arradhaa ma yuhram min almusahara, vile vile kwamba ni haramu kilichoharamisha katika kunyonya, vile vile ni haramu katika hata ukwe, mkweo au upande wa ukwe au shemegi vile vile, kwa sababu kuna maingiliano au kuna mahusiano ya udugu au ya ufamili kwa wale ambao walionyonya na yule ambaye kamnyonyesha. Wallahu a'lamu wa ahkam.